Kumbuka kubonyeza subscribe hapo chini.
Huyu bwana ni mdau ambaye mara nyingi chodo chodo nyingi, matamasha matamasha mengi, show show nyingi namuona. Sasa leo atatuambia yeye ni nani mpaka awe hivi. Bana, mambo vipi?
Eh bwana, fresh, mambo Kama kawa, kama kawa.
Kama kawa. Ni mdau mkubwa sana sana.
Ya, ni kweli, ni kweli.
Hivi unahisi ni kitu gani ambacho kinakusababisha wewe uapie kwenye event hizi hasa nyingi kama hizi?
Unajua kwa kawaida kabisa mi ni mpenda burudani. Napenda sana burudani na napenda kuwasapoti vijana hawa ambao wanafanya mziki kwa sababu ni mziki wa nyumbani, kwa hiyo lazima tusapotiane. Kwa hiyo kama leo nimefika hapa kwa sababu ni Smart Mnyaga, kwa hiyo nimekuja kumsupport.
Bana, watu wanataka kujua jina lako specially ni nani, maana umekuwa ni mtu wa burudani kweli kweli.
Bwana, mimi naitwa Daudi Pangaya, lakini maarufu sana naitwa De' Pambe TZA.
De' Pambe TZ. Bana, jina tulikuwa tunalisikia, kwa hiyo mtazamaji utakuwa umemfahamu huyu bwana bana ana mambo yake. Bana, kwanza hongera sana kwa kufika hapa. Tuseme ni hongera kwa sababu unazidi kufanya kitu kikubwa, maana kila events kama hizi unaapia. Bana, imekuwaje mpaka leo pia kwa hapa hivi kwa Mnyaga?
Nimekuja hapa kwa sababu Smart Mnyaga ni mtu wangu wa karibu sana. Pia ni mtu ambaye nafanya naye kazi nyingi, ukiachia mbali na mziki, bali pia kuna kazi nyingine za kivingine vingine pia tunafanya. Kwa hiyo imekuwa ni jambo zuri sana pia kuja hata katika mziki ambao anaufanya pia kuja kumsupport.
Imekuwa ni experience kubwa kwako na imekuwa ni kawaida kwako kukutana na vitu kama hivi. Preparation ya Mnyaga unaiona vipi?
Mimi naona iko vizuri, iko vizuri kabisa, amejipanga vizuri na ni kitu kikubwa. Ni kitu kikubwa sana kwa sababu si wote ambao wanaweza kufanya hata hiki ambacho Smart amekifanya. Kwa hiyo hii iwe wasanii wengine wajifunze kufanya kitu kama hiki, kwa sababu inawezekana unaweza ukaona ni kitu kidogo, lakini kinamtoa sehemu moja na kumpeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Mziki wa Bongo Flava unahitaji kazi kubwa sana, na Mnyaga ni upcoming artist, amekuja kwa staili ya kipekee. Watu wamepay attention kwa ajili yake. Neno gani unampa Mnyaga endapo mbeleni mashabiki zake wataanza kuona kama iwapo akisiz ukilinganisha na alivyokuja? Unampa nini, ushauri gani kwa Mnyaga?
Mimi kitu ninachomshauri bwana, aendelee hiki anachokifanya, aendelee kufanya hivi hivi, kwa sababu mziki ndivyo unavyotaka hivi. Ni lazima uwe na ile tension ambazo zinakuwa zinawafanya watu waendelee kutaka kukufuatilia kila muda. Kwa hiyo aendelee kukaza na aendelee kuimba, aendelee kuwa na uandishi mzuri, aendelee kufanya kazi kwenye studio nzuri. Mimi naamini atafika sehemu ambayo anaitaka.
Bana, big time sana bro.
Amani, amani.
Bana, shukrani sana kwa time yako. Bana, mtazamaji wa Emotion Studio TZ, tulikuwa tunampiga piga story fulani na mdau. Huyu ni mdau ambao mara nyingi amekuwa na pia sana hasa backstage na wasanii wakubwa wakubwa. Sasa umeweza kujua na umeweza kuendelea kutazama. Sasa wewe kaa na sisi uweze kupata burudani kama hizi.
Kumbuka kubonyeza subscribe hapo chini.